Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz kwa sasa wanaonekana ni washikaji ambao wameshibana sana, mnafahamu baada ya pale katikati kutokea sintofahamu kati yao, na of course ilikuwa ni bad situation kati yao, lakini sasa hivi everything's good, kila kitu kiko fresh. Diamond Platnumz usiku wa leo ameposti clip akiwa na Ommy Dimpoz, inaonyesha ilikuwa ni backstage, sijajua kama ni show za Wasafi Festival na vitu kama hivyo. Kuna jambo ambalo alikuwa anateta na Ommy Dimpoz, unafahamu lakini kwenye caption akaandika "brother since day one", akamtagi Ommy Dimpoz, umeelewa vizuri eh? So kitu ambacho kimeenda viral sana ni comment ya Ommy Dimpoz, unafahamu. Ommy amekuja amecomment hapa, ameandika basi Mange Kimambi akiamka atasema unataka kunipa sumu. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lilikuwa linazungumzwa kutokana na afya ya Ommy Dimpoz kuzorota na vitu kama hivyo, yakatoka majibu kutokea kwa madaktari, walisema kwamba ametumia sumu. Sasa haikufahamika kama hiyo sumu aliyowekewa kwenye chakula, kwenye microphone na vitu kama hivyo, lakini watu wengi walikuwa wanaihusisha pia hii na Diamond Platnumz kwa mujibu wa mashabiki tofauti tofauti. Lakini hii ni comment ambayo wamepata reply nyingi sana kutokana na kile ambacho kimezungumzwa hapa, unafahamu eh? Lakini pia Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akieleza mambo mengi kuhusiana na ugomvi wa Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Ommy Dimpoz amekuja kuandika hii comment na akaweka emoji ya kucheka hapa, so watu wengi wamekuja ku comment hapa. Mfano huyu anasema sasa hivi atasema umeanza kula unga. Ukiangalia hapa comment nyingi, huyu anasema sema Ommy napenda sana vikacha shingoni, safi sana, umeelewa, kutokana na madini ambayo Dimpoz amepoa pale shingoni na vitu kama hivyo, au sio? Huyu anasema silver zitaniua, ngoja nitafute hela, bado hazijasema mwilini mwangu, nitazisema, yani mpaka ziseme, au vipi, kuhusiana na zile cheni ambazo wamevaa. So hivyo juzi wakati Ommy Dimpoz anapanda kwenye show ya Wasafi Festival pale Songea, alizungumza kwamba wakati anaumwa mashabiki wake walikuwa wanamuombea na vitu kama hivyo. So alitengeneza scenario fulani na kuna documentary ambayo iliplay pale mwanzo ikionyesha vile ambavyo alikuwa na struggle kwa ajili ya kurejesha afya yake, au sio bana? Lakini sasa hivi tulifanya naye pia interview alivyokuja Mwanza, akatuambia kwamba ni kama vikombe ambavyo viko ndani ya kabati, sometimes huwa vinagongana, so it is what it is. Kila kitu sasa hivi kiko fresh, wame sort out na wanairepresent Kigoma tu pale, unafahamu vizuri. So jamaa amecomment namna hiyo hapo, na Diamond anasema kwamba my brother since day uno. Utakumbuka pia rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz wakati ule alikuwa ni Ommy Dimpoz. Alipo Dimpoz, Diamond huyo hapa, alipo Diamond, Dimpoz huyo hapa katikati, upepo kakatika, upepo ulikuwa sio, lakini final everything's good, wako fresh, ni washikaji ambao wameshibana sasa hivi. Hapa ni VOT ENT. Comment yako ni nini? Nini mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho Diamond amekiandika, lakini pia comment ya Ommy Dimpoz. Drop your comment. See you next time.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.